Kwenda kushuhudia mchezo mwingine ambapo unaihusisha wenyeji Kagera Sugar, timu yenye historia ndefu kabisa katika kabumbu ya hapa Tanzania, wakiwaalika dimbani JKT Tanzania, timu rasmi ya taasisi ya jeshi la kujenga taifa hapa nchini. Naam, Ferdinand Chacha, mwamuzi wa kimataifa Tanzania, anasaidiwa na Frank Chavala, Israel Mkongo, yeye huyu ni referee Ludovic Charles, wakati kikosi cha wana Mkurukumbi hicho kikiongozwa na Ramadhani Chalamanda kama kawaida, lakini Benedict Mlekwa atakuwa kwenye bench. Patrick Muntali anaendelea kubaki langoni katika kikosi cha JKT Tanzania, wakati Ali Bilali kijana mdogo kabisa anamaliza ile safu ya benchi lao lile. Huyu ni Mecky Maxime, kocha mkuu wa Kagera Sugar. Huyu ni Mecky Maxime, kocha mkuu wa Kagera Sugar. Takriban mchezo huu kwa muda wa dakika 90, na hivi ndivyo ambavyo unavyoweza David Charles Luende wameanza kwa kasi zaidi. Kocha mzalendo ambaye amepita katika vilabu kadha wa kadha ikiwemo Tanzania Prisons, magharibi mwa mkoa wa Kagera. Jaza kwenda nje ile mpira maridadi kabisa. Haya, Bakawe Adamu Adam mapema zaidi ndani ya dakika 15 za mchezo wanawanyanyua JKT Tanzania. Ilikuwa ni uzembe wa walinzi wa timu ya Kagera. Geni jo, tazama hiyo iliwekwa vizuri ikamkuta yupo kwenye nafasi nzuri kabisa Adamu Adam. Ilikuwa ni Kevin Sabato Kongwe, mchezaji ambaye hatakiwi sana kufanyiwa masara anapoingia kwenye eneo la wazi la ufungaji. Baraka Yusuf, offside, offside. Baraka Yusuf alipata mashuhuri mkubwa akiwa na kikosi cha Kagera. David Charles Luende, Ali Ramadhani Kagawa, weka imaya, goalkeeper Patrick Muntali, Adamu Adam, Kelvin Sabato Kongwe, dhahiri shahili, ile ni offside. Hii ni sheria namba 11 kati ya sheria 17 za mchezo wa soka. Kagawa weka kule, cheza kule, kona. Hadithi ingebadilika hivi punde tu. Weka tena, weka, la haula. Frank Nchimbi, mwenyekiti wa zamani wa chama cha waamuzi Tanzania Salum Chama Umande akiwa pale na viongozi wengine kadha wa kadha. Wekwa chini, Ludovic anasema twende. Vitalis Mayanga alijistukia mwenyewe kwamba hakustahiki kuwa mbele zaidi ya mlinzi wa mwisho wa timu ya JKT Tanzania. Shaban goalkeeper anacheza Ramadhani Chalamanda. Kambi ya Ruvu ndio ikatumia hilo jina Ruvu, JKT Ruvu Stars. Pira ni mapumziko dakika 45. Ludovic Charles Tanzania. Naam, Ludovic Charles anakuleta kwa mara nyingine katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, wakati Kagera Sugar wenyeji wana Mkurukumbi wanaendelea kufanya subira. JKT Tanzania wako mbele kwa bao moja. Mwijage weka kule, goal kick, goal kick, weka ndefu, weka tena kule nini. Ludovic Charles anasema twende. Akapima uzito wa tukio lile kwa macho tu, akaona hakuna madhambi. Ludovic Charles, wakati mlinda mlango Patrick Muntali alitoka langoni.
Mwijage, alafu mnakwenda kuwanunua kina Morrison kwa pesa nyingi. Wakina Morrison wengine wako hapa hapa nyumbani. Mwijage anakonga nyoyo za mashabiki wa kabumbu. David Charles Luende weka tena kule, goal kick, goal kick mkubwa kabisa barani Afrika, Simba mara hii yuko Kagera, na hii ni fursa tuone kwamba kipi anachoweza kurejesha imani kwa weka mpira unakwenda nje. Haya, Musa Saidi. Haya, kijana yule Mwijage mwenye mbwembwe nyingi. Adamu Adamu kwenda juu, jaza kule, kona nyingine. Adamu Adamu, Shabani Mgandira, shuti hafifu. Ali Bilali, kijana ambaye kabumbu akicheza katika klabu ya Majimaji Wanalizombe, anakwenda kuchukua nafasi na sasa Adamu Adamu anampisha Ali Bilali. Naam, David Charles Luende weka tena, jaribu kucheza, weka tena Jahad, mpira ule unakwenda nje, na wakati Ali Bilali yuko chini ita, na mpira umekwisha. JKT Tanzania wanapata pointi tatu muhimu kabisa wakiwa ugenini. Shughuli ilikuwa pevu, haikuwa jambo jepesi kwa vijana wa JKT Tanzania kupata pointi tatu wakiwa ugenini. Na hii inawafanya Kagera kuanza vibaya katika msimu wa 2020 2021.